Sisi tunaomba tu like wadau wajitokeze waweze kutusupport. Pia changamoto ni viwanja. And yeah, tukipata viwanja.
Tulia kwanza hadi usilete kunivuruga kichwa. Ah, bana, naomba tuje hapa nyuma tuue moja kwa moja kwa pamoja. Njoo njoo tuje hapa tuue moja kwa moja. We need to go. Njoo baba. Njoo tuue moja kwa moja, njoo tuue moja kwa moja. Ana nini njoo mbegu njoo simama nyuma hapa. Tupige interview pamoja tushuke. Oya tuende kwa pamoja usio bana. Inatoka nikisema 1 2 3 unasema Dar City, au sio? 1 2 3. 1 2 3. 1 2 3. Yes, sisi ndo Dar City, au sio bana? Mungu ametujalia, Mungu ametupa uwezo, Mungu amejalia vijana wa Kitanzania pamoja na vijana ambao tumewatoa nje ya nchi yetu ya Tanzania. Wamekuja hapa kutoka Marekani, kutoka nchi mbalimbali ughaibuni. Lengo lilikuwa ni moja tu, lengo lilikuwa ni kuhakikisha mwakani tunaenda kuiwakilisha nchi yetu ya Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Mwaka juzi tulienda na timu ya Paz, this time tumequalify tena kwa ajili ya kwenda mwaka kesho kwenda kuwakilisha nchi yetu kimataifa. Ni sisi Dar City ambao tutapewa bendera ya Tanzania kwenda kuipeperusha katika mashindano ambayo tutakutana na nchi zingine, vijana kutoka nchi zingine. Katika tutajua kama itakuwa ni South Africa kama mwaka juzi au watakapopanga, sisi tuko tayari kwa vita. Mwana bana, mashindano yataanzia hapa, figisu figisu zote, vita zote tulizopambana, lakini Mwenyezi Mungu ametusaidia na leo hii tumekuja na kombe ambalo hili ndo kombe la nchi yetu ya Tanzania. Timu bora ya basketball Tanzania ni Dar City. Timu bora ambayo imepiga timu zote ni Dar City. Shukurani za pekee kwa viongozi wetu, waziri wa michezo mzee Ndumbaro, naibu waziri mzee wetu mzee FA mnamjua FA sasa hivi ashazeeka, cheo ni kikubwa kile, lakini mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa support anayotupa sisi kama Dar City, kama timu bora ya basketball hapa Tanzania. Support ni kubwa kutoka kwenye serikali na tunashukuru hilo, lakini shukrani ziende pia kwa wachezaji ambao wamejitolea. Kwa mfano mtu kama Hashim Sabit, hatukuwa na uwezo wa kumlipa hapa Tanzania, lakini amekubali kuja kupambana kwa ajili ya kuhakikisha tunaipeperusha bendera ya Tanzania kimataifa. Hashim ametuheshimisha sana. Hatukuwa na uwezo wowote wa kuweza kusupport kuweza kumpa hizo hela, lakini kwa nguvu yake, kwa moyo wake, kwa kusema lazima basket ya Tanzania iende, amekubali kupambana na kwa nguvu yake leo hii tunalo kombe hili hapa. Tunamuomba sana Hashim Thabit asitutupe, tuende naye popote tutakapokwenda kuhakikisha Dar City inakwenda katika level ya juu na nchi yetu ya Tanzania inatangazika kupitia basketball Tanzania. Thank you very much. Njoo, Sai njoo. Njoo, Sai njoo. Huyu hapa ni mmoja kati ya viongozi wa Dar City. Ah, Brother Hashim huyu hapa. Njoo, anahamisha. Njooni. Brother Hashim huyu hapa. Nakushukuru sana bwana. Bwana, mbona angalia nilipopotea. Thank you very much Brother Hashim. Hashim huyu hapa bwana ametusaidia sana brother. Kwa uchache sana najua kuongea na media. Kwa uchache. Sisi kama Watanzania, sisi kama mashabiki wa Dar City tunashukuru kwa namna ulivyojitolea. Maanake uwezo wa kukulipa tulikuwa hatuna, lakini umejitolea. Kazi ulioifanya ni kubwa. Tunashukuru sana, tunashukuru sana, tunashukuru sana. Kama una lolote la kuongea, maneno machache tu baba.
Dar City bingwa.
Bwana Sai, okay. Haya Sai, kama una chochote cha kuadd kwenye mashindano yanayofuata ya mwezi wa